Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, hadana ila alkhair wa ab'adana an shari wa ahya alfadail, mtume ambaye ametuongoza sisi katika mambo ya kheri, mtume ambaye ametuweka mbali kutokana na mambo ya shari. Tunaendelea na kitabu chetu Sharhu Sunnati lilMuzani, tukianza na kitabu hiki biaunillahi subhanahu wa ta'ala, kama tulivyoazimia kupitia kitabu chetu hiki Ad-Dalilu Aljamiu Almufidu ila Mutuni Aqidati wa Tauhidi, ambacho kimeambatana vitabu 52 na hiki ni kitabu cha tatu. Tupo katika kitabu cha tatu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala, anasema kwamba asamana Allahu wa iyyakum, atuhifadhi sisi Allah subhanahu wa ta'ala na nyinyi, bitakuwa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wawaffaqana, na atuwafikishe sisi Allah subhanahu wa ta'ala, wa iyyakum, pamoja na nyinyi, limuwafiqati alhuda, katika muwafaka mzuri wa uongofu wa kufaulu. Amma ba'du, ama yaliyotangulia, fa innaka, basi hakika wewe, aslahaka Allahu, akutengenezee Allah subhanahu wa ta'ala, an udhiha lak min sunnati, kutokana na kukuwekea wazi kwako wewe, mina sunnati, kutokana na sunna, amara au amran, ni jambo, tusabbiru nafsaka, isubirishe nafsi yako, ala tamasuki bihi, juu ya kushikamana na hiyo sunna, juu ya kushikamana na jambo hilo, watadrau bihi, na uondoshe kwa jambo hilo, anka, kutoka kwako wewe, shubha alaqwali, maneno ambayo yenye kutatiza, wa zaikha muhdathatin adhdallin, na makosa ya wazushi ambao waliopotea. Waqad sharahtu laka, na hakika nimekuelezea, nimekufafanulia kwako wewe, minhajan mudihan, njia ambayo iliyo ya wazi, lam alu nafsi, na wala sikuiweka mbali nafsi yangu, wa iyyaka, na kwako wewe, fi, katika jambo hilo, nushan, kunasihi au nasaha. Badaatu, basi nilianza, fihi, ndani ya maneno yangu au ndani ya nasaha yangu, bihamdillah, kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, dhirushdi ashadidi, ambaye mwingi wa uongofu, ambaye mwingi wa kuongoza Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya tuliyotanguliza kwamba ni wazi kwamba mmoja katika watu walimwendea Sheikh kumuuliza kuhusiana na sunna. Kwa hiyo akawa anampa tambihi ambayo nini maana ya sunna na kumwekea nasaha juu ya kile ambacho atakuja kumwambia, na hii nasaha inachukua kila ambaye anayesoma kitabu hiki na ambaye anataka kushikamana na sunna ya kisawasawa. Akaendelea kusema alhamdulillah, sifa njema za mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ahaqu, mwenye haki zaidi, man dhukira, kwa yule ambaye mwenye kutajwa, kwa yana haki zaidi, wa aula, na mbola zaidi, man shukira, kwa yule mwenye kushukuriwa Allah subhanahu wa alayhi, na juu yake, uthniya, mwenye kusifiwa.
Alwahidu samad, aliye peke yake na mwenye kukusudiwa ibada zote. Alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye laisa lahu sahibatun, hana yeye sahib, sema sahibu ni rafiki, wala waladun, wala mtoto, kama vile baadhi ya watu wamnasibisha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na mtoto. Jalla, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala anil mathil, kutokana na kufanana. Fala shabiha lahu, na wala hakuna mfano wake wa kufanana naye, wala adila, wala kulingana naye. As-Sami'u al-Basir, Allah ni msikivu na mwenye kuona. Al-Alimu al-Khabir, mjuzi na mwenye khabir, habari zote. Al-Mani'u ar-Rafi'u, Al-Mani'u Allah yeye ana sifa kuzuia, Ar-Rafi'u na mwenye kunyanyua. Haya au hizi ni sifa za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo amesifika nazo. Alim ala arshihi, yujuu ya arshi yake. Wa huwa, naye Allah subhanahu wa ta'ala, danin biilmihi, danin biilmihi, ni yupo karibu zaidi kwa ilmu yake, min khalqihi, kutokana na kile kiumbe chake au alichokiumba Allah subhanahu wa ta'ala. Ahata ilmuhu, kwamba imezunguka ilmu yake, bil umuri, katika majambo yote. Allah subhanahu wa ta'ala ilmu yake ifanyeje? Imezunguka, kwamba hana ujinga na kitu fulani, kama sisi binadamu tulivyokuwa, baadhi ya vitu tunavijua na baadhi ya vitu hatuvifahamu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ahata ilmu, kwamba imezingira au imetawala ilmu yake bil umuri, katika majambo yote. Wa anfadha fi khalqihi, na pia amepitisha katika kiumbe chake au viumbe vyake, sabiqa almaqdur, yote yaliyotangulia katika aliyokadiria. Allah subhanahu wa ta'ala anayafahamu hayo na kuyapitisha. Ya'lam, Allah najua, khainata a'yun, kukhini kwa jicho au kupepesa kwa jicho. Wama tukhfi sudur, na yale ambayo yameficha moyo, vifua vya watu. Allah subhanahu wa ta'ala hajua hivi vyote kwa ujumla. Wakadhalika falkhalqu, basi viumbe, amiluna, ni wenye kufanya kazi au matendo, bisabiqi ilmihi, kwa kutangulia kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba hakuna mwanadamu ambaye anaweza kufanya kitendo isipokuwa ilmu ya Allah imemtangulia kiumbe huyo. Wanafidhuna, na wenye kutekeleza viumbe hao, lima khalaqahum, kwa yale wameumbiwa nayo, lahu, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min khairin wa sharrin, kutokana na khairi pamoja na shari. La yamlikuna li anfusihim, wala hawamiliki nafsi zao, min ataati naf'an, kutokana na taa manfaa. Mfano mtu afanye ibada kisha anufaishwe na mtu mwingine, hapana, anayenufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yajiduna, na wala hawawezi kuyapata, ila sarfi almaasi, katika kuyaondosha au kujikwepa hayo maasi, anha, kutokana na matendo ya dafa, kuzuia. Wala yajiduna, wala hawayakuti, wala yajiduna, wala hawakuti, ila sarfi almaasi, katika kuyafanya maasi, anha, kutokana na matendo, dafaan, kuyaondosha. Khalaqa khalqa, kaumba viumbe, bimashiatihi, kwa kutaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, min khairi hajatin, pasipo na haja, kanat bihi, ya kuwa hiyo haja kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kadhalika wa khalaqa almalaikata, na kaumba malaika jamian, Wote litaatihi, kwa kumtii yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wajabalahum ala ibadatihim, na amewaumba wao. Wajabalahum, na amewaumba wao, ala ibadatihi, juu ya kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Faminhum, basi kuna miongoni katika hao malaika. Faminhum, basi kuna miongoni mwao malaikatu, malaika, biqudratihi, katika uweza wake au kwa uweza wake, lilarshi, katika arshi au juu ya arshi, hamilun, ni wenye kuibeba arshi. Wa taifatun, na kikundi kingine, minhum, miongoni katika hao malaika, haula arshihi, wanazunguka pembezoni mwa arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala, yusabbihun, wanaogelea. Wa akharuna, na wengine, bihamdihi, kwa kuhimidiwa kwake Allah subhanahu wa ta'ala, au kwa himidi zake Allah subhanahu wa ta'ala, yuqaddisun, ambao wanamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wastafa minhum, na akawateua miongoni mwao, rusulan, kuwa wajumbe, ila rusulihi, kwenda kwa wajumbe wake, kwa mitume wake. Wa ba'dhuhum, na baadhi katika hao malaika, mudabbiruna, ni wenye kutekeleza, liamrihi, amri yake Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah tusimame hapa, tukija tutakuja kuanza sehemu ya tano ambao kuona thumma khalaqa adama biyadihi, kisha kamuumba Adam kwa mkono wake. Subhanaka bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik.